Haleluya. Oh, yes, haleluya. Au watu hawapo. Haleluya. Mwambie mwenzako huko Kanaani au huko Misri. Mwambie tena kwa sauti kubwa. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hebu nipungie mkono kama uko Misri wakati huu.
Nilikuwa naua mbu.
Mwingine amesababisha anasema alikuwa anaua mbu. Haleluya. Hebu nipungie mkono kama uko Kanaani wakati huu. Naanza kunusanusa harufu ya kuingia Kanaani. Yesu asifiwe. Iwe ni kwa kuishi mtu au kwa kufa chochote, lakini lazima ufike kwenye hatima yako. Ni wachache wamesikia. Vyovyote vile itakavyokuwa, lakini lazima utoke. Alo. Alo. Hebu nipungie kama uko hapa. Oh, nipungie tena kama uko hapa. Yesu asifiwe. Wangapi wamejiandaa kwenye mioyo yao kutoka? Wangapi wanaona kama kuna harufu harufu vile ya kutoka toka vile? Wangapi wanaona kama kuna dalili dalili zinawapa kwamba inawezekana wakatoka? Kumbe ni wachache. Yesu asifiwe. Sisi tunasema hivi, usiku wa kutoka Misri. Hebu sema njia. Pasipo njia hakuna neno kutoka. Ukisikia mtu ametoka nje, maana yake kuna mlango ambao umempa kutoka. Ukisikia mtu ametoka Dar es Salaam ameenda Arusha, maana yake kuna njia ameipita ndio likawepo neno kutoka. Haleluya. Yesu asifiwe. Sasa hauwezi tu kutoka kwa sababu unataka kutoka, bali utatoka kwa sababu njia zipo za kutoka. Halo. Haleluya. Wangapi wako hapa? Yesu asifiwe. Hebu sema njia za kutoka Misri. Sema tena njia za kutoka Misri. Kiukweli kila mtu wa Mungu unayemuona ameinuliwa kwa kiwango kimoja au kingine, kuna njia ilitumika kumuinua. Kuna njia ilitumika kumtoa. Halo? Ameshaenda Longido. Yesu asifiwe. Nipungie kama uko Ngaramtoni. Ameshapunga. Ngaramtoni tutakurudisha muda si mrefu. Muda si mrefu mitume na manabii walioko hapa wanaenda kumuita mtu atoke uani. Haleluya. Mitume na manabii walioko hapa wamenipa tangazo kwamba muda si mrefu wanaenda kumtoa mtu chooni. Yesu asifiwe. Na mwingine amefungiwa chini ya mbuyu, anaotaga anazunguka mbuyu tu. Leo huo mbuyu utapigwa radi katika jina la Yesu aliye hai. Mwingine anaotaga tu nguruwe zinamzuia. Na yeye mwingine atatoka round about. Maana umeshazunguka mpaka umepata kizunguzungu. Unazunguka mpaka unapata kizunguzungu ya maisha. Unaona heri nife. Aufi, utaishi, uyasimulie matendo makuu ya Bwana. Haleluya. Yesu asifiwe. Nazungumzia kuhusu kichwa changu cha somo ninachotaka tuongelee kidogo hapa ni kuhusu njia za kutoka Misri. Iwe unaamini au hauamini, ila hakuna binadamu kwenye dunia hii anayeweza kuzaliwa na kuishi lakini kwenye ulimwengu wa roho asiwepo eneo linaloitwa Misri. Hamna. Umenisikia nilichokisema? Ngoja nirudie ili unisikilize vizuri, nitakuthibitishia kwa maandiko. Iwe unaamini au hauamini, katika dunia hii hakuna binadamu anayezaliwa alafu asijikute akiwepo katika ulimwengu wa roho kwenye eneo linaloitwa Misri. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Yesu Kristo alipozaliwa, wakati tu alipoanza kuwa kama mwaka mmoja na karibia miaka miwili, Biblia inasema Herode alitafuta kumua, na Mungu akaongea na Yusufu kwenye ndoto, akamwambia mpeleke mtoto huko Misri ili litimie neno. Okay. Fungua kitabu cha Mathayo. Ninaona mtu mmoja akivuliwa malapa na kuvalishwa. Hivi ni kuvalishwa au kuvishwa? Ni kuvalishwa, sio kuvishwa eh? Nauliza swali, ni kuvalishwa au ni kuvishwa? Eh? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Naona mtu akivuliwa malapa na kuvalishwa viatu vya chuma. Kuna watu mara baada ya usiku wa leo na kukanyaga mafuta na kuomba nao, watakuwa kitu kingine katika ulimwengu wa roho. Wale waliokuwa wanakuonea utaanza kuwaonea wewe katika jina la Yesu. Wale waliokuwa wanakuzuia utaanza kuwazuia wewe katika jina la Yesu. Wale waliokukula utaanza kuwala wewe katika jina la Yesu. Wale waliokuchukua nyara utaanza kuwachukua nyara wewe katika jina la Yesu. Kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 13 hadi mstari wa 15 anasema, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana aliondoka. Tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akachukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Alienda usiku, alienda mchana Misri au usiku? Ulienda Misri usiku, tutakukomboa usiku huu huu. Kabla jua halijaja, lile pepo la Kimisri tutakuwa tumeshaliondoa ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Kama unaamini mpe Yesu makofi ya utukufu. Anasema akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Mstari wa 19 kuendelea anasema, hata alipofariki Herode, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri. Aliambiwa aondoke aende usiku, na siku ya kurudi kutoka Misri ilibidi kanuni ile ile itumike, aambiwe atoke usiku. Hajanielewa bado, kuna mtu hajanielewa. Akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa waliotafuta roho ya mtoto. Wale waliokuwa wanakunyima kuwepo Kanaani, wakishaangamia, uko huru kuishi Kanaani. Halo? Halo? Yesu asifiwe. Hii point imeigusa kwa sababu nimesema kwanza kabisa unatakiwa uelewe kwamba hakuna mtu anayezaliwa kwenye dunia hii awepo tu kwenye maisha ya rohoni bila kujikuta akiwa kwenye eneo linaloitwa Misri. Na ndio maana watu wengi kati ya ndoto zinazowatesa sana maishani ni zile ambazo hawazipendi kuziota. Na ndoto inakuonyesha picha ya mahali ulipo. Yesu asifiwe. Unanisikia, unanielewa? Unanisikia au unanielewa? Uko hapa au uko popote? Nipungie kama uko popote. Okay. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa namna moja ama nyingine, usiku wa leo kila mmoja ana eneo anahitaji atoke ambalo tafsiri yake ya kiroho lina jina la kuitwa Misri. Yamkini kama sio kwenye kona hii ni kwenye kona ile. Kama sio kwenye kona ile ni kwenye kona ile. Kama sio kwenye kona ile basi ni kwenye kona ile.
Lakini kila mmoja wetu hapa tulipo ana eneo ambalo anahitaji atoke, ambalo ni Misri ya maisha yake. Oh, yule anayenipungia na achia upako kwako utoke na kizazi chako katika jina la Yesu ali hai. Usilaze akili, mwambie mwenzako usilaze akili. Nipungie kama uko popote. Yesu asifiwe. Okay, nipungie kama uko hapa. Nipungie tena kama uko hapa. Hata wale walioko kule nyuma huko nje, nipungie kama uko hapa. Na usilale. Maana ukilala muda mchache na kutokea kwenye ndoto. Sasa hivi nikiwa nahubiri hapa. Nipungie, nipungie, nipungie. Kwa hiyo okay, angalia, Yesu Kristo alienda Misri na Mungu akaenda kuongea na Yusufu kwamba Yesu Kristo anatakiwa atoke Misri. Ikiwa Yesu alitoka Misri, Musa alitoka Misri, Yesu alitoka Misri, nani alitoka Misri? Mifupa ya Yusufu ilitoka Misri, sijui nani katoka Misri. Na wewe pia utatoka Misri usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Yesu asifiwe. Namba moja, njia ya kwanza ya kutoka Misri ina Mungu. Andika hivyo hivyo. Njia ya kwanza ya kutoka Misri ina Mungu. Naposema ina Mungu, namaanisha kuwa si hiari ya mtu au kupenda kwa mtu ili atoke Misri, isipokuwa ni kupenda kwa Mungu mtu atoke Misri. Kwa njia ya kwanza kabisa Mungu ndiye anayo. Hebu sema Mungu anayo njia yangu ya kutoka Misri usiku wa leo. Sema tena hivyo. Sema tena hivyo. Sema tena. Kitabu cha Zaburi, Zaburi, Zaburi. Kitabu cha Zaburi 68 mstari wa 20. Njia ya kwanza ya kutoka Misri ina Mungu. Biblia inasema 68 Zaburi mstari wa 20 inasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio, Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Hebu sema Mungu kwetu sisi. Rudia tena. Okay. Naona wengine hawatamki vizuri. Sema Mungu kwangu mimi. Sema tena. Sema tena. Sema ni Mungu wa kuokoa. Sema na njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana. Alo. Alo. Nipungie, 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 nipungie. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Utagundua kwamba Waisraeli walipokuwepo Misri, aliyesema watatoka baada ya miaka 400 sio Ibrahimu aliomba Mungu kwamba Israeli watoke baada ya miaka 400, bali ni Mungu alisema watatoka baada ya miaka 400. Uko hapa? Nauliza swali, uko hapa? Nauliza tena swali, uko hapa? Kuna huyu bwana analala sana huyu muda mwingi, pigeni kichwa. Maji tunamwagia. Maana heri hata kama utaumia, lakini nikutoe kwa nguvu kwa jina la Yesu. Hapa hamna godoro, nipungie. Naacha vitanda vya 6 kwa 6, tuko hapa. Kuna kitu tunahitaji tusuluhishe mbele za Bwana. Nipungie tena, nipungie tena. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema Mungu ndiye alisema Waisraeli watatoka Misri baada ya miaka 400. Na Biblia inasema wakati ulipowadia Mungu akamtokea Musa. Nabii alisoma pale kwenye sura ya 3 ya kitabu cha Kutoka. Mungu akamwambia Musa, nimesikia kilio cha wana wa Israeli kwa sababu ya mateso wanayoteseka Misri, na kwa sasa nimekuja ili Kuweza kuwasaidia watoke Misri waende kisha na nchi njema ijayo maziwa na asali. Wangapi wanataka waingie nchi ya maziwa na asali usiku wa leo? Wangapi wanataka waingie nchi ya maziwa na asali usiku wa leo? Biblia inasema sio wewe unaamua kuingia nchi ya maziwa na asali, bali ni Mungu mwenyewe anaamua kukuingiza kwenye nchi ijayo maziwa na asali. Kwa hiyo basi, kama unaandika namba moja, njia ya kwanza ya kutoka Misri ina Mungu. Hebu sema ina Mungu. Rudia tena. Rudia tena. Na ndio maana namna ya kutolewa ni tofauti. Kuna mtu mwingine Mungu anaweza kumtoa kwa njia za malaika, mwingine Mungu anaweza kumtoa kwa njia ya binadamu, hata kupitia ndoto. Ukashangaa mtumishi amekutokea anakutoa na kuombea. Unaweza ukashangaa mwingine akatolewa kwa njia fulani fulani. Ni kwamba njia za kutoka Misri haziko kwa mtu pekee tu, bali njia za kutoka Misri namba moja zina Mungu mwenyewe. Na Mungu usiku wa leo amesema ni usiku wa kukutoa wewe Misri katika jina la Yesu. Usiku wa leo ni usiku wa Mungu kukutoa Misri. Amini hilo, shika hilo, andika kwenye akili hilo. Hautolewi kwa sababu shetani anapenda, hautolewi kwa sababu Farao anapenda, hautolewi kwa sababu wanyapara wanapenda, unatolewa kwa sababu Mungu anapenda. Mpe Yesu tukufu. Mpe tena Yesu tukufu. Hiyo ni chache. Mpe Yesu tukufu. Mpe tena Yesu tukufu. Mpe tena Yesu tukufu. Namba mbili, njia ya pili ya mtu kutoka Misri ni kutoa. Hiyo ni kama sindano inaitwa ile, inapigaga ile mionzi ya kansa, inaua zile kansa zinazosambaa kwenye mifupa. Sikia vizuri. Njia namba mbili ya mtu kutoka Misri ni kitu kinachoitwa kutoa. Hebu sema kutoa. Rudia tena. Rudia tena. Biblia inasema apandacho mtu ndicho avunacho. Hebu sema kwa sauti kubwa, apandacho mtu. Rudia tena kwa sauti kubwa. Sema ndicho atakachovuna. Ukipanda kutoa utatoka. Haujanisikia, hujanielewa. Kitabu cha Kutoka sura ya 12. Mungu aliongea sana kwa habari ya Waisraeli kutoka Misri, na ujumbe ulimfikia Farao. Na Farao akasema, wala mimi simjui Bwana, wala mimi huyo Mungu mnayemsema, wala mimi simuelewi. Moyo wangu mimi naitwa Farao na mimi ni Farao tu, na yale mambo mengine mimi sijui. Na Biblia inasema Farao alipigwa mapigo mengi. Kwa wale wanaosoma Biblia, Farao alipigwa mapigo mangapi? Alipigwa mapigo 10. Lakini Biblia inasema, sikiza vizuri. Lakini Biblia inasema Farao mapigo yote aliyopigwa alikuwa akitoa ruhusa ni ya muda. Yaani anaweza akatoa ruhusa akawaambia, haya nimeshakubali, niombeeni ili tatizo likiniondoka tu mimi nawapa nyie ruhusa muende zenu kwa amani. Musa anainua mikono anamwombea, anamwambia Baba, katika jina la Yesu naomba huyu Farao ni Farao tu, naomba msaidie hii shida imtoke. Farao ananyenyekea. Shida ikishamtoka, Farao anasema mimi hiyo habari niliyokuwa nimewaahidi haipo kitu kama hicho. Nipungie. Nipungie tena. Mmewahi kusoma haya maandiko hayo au ni mimi mwenyewe tu ndio niliyasoma? Mapigo yote aliyopigwa Farao alikuwa anasema mkiniombea nikatoka kwenye hii shida, mimi nawaambieni hivi, nawapa ruhusa nendeni zenu. Lakini akiombewa tu shida ikitoka, anasema mimi sasa nimekubali kuwapa ruhusa, ila na masharti, hamna kwenda na mtoto. Sasa wewe mwambie mama aende, lakini asiende na mtoto. Hata akili huko haitatulia.
Atarudi. Kwa hiyo Farao anawapa ruhusa ya mtego. Hebu sema ruhusa ya mtego. Na ngoja nikwambie, Mungu hakutaka Waisraeli watoroke. Alitaka Farao atoe ruhusa. Na usiku wa leo atatoa ruhusa. Sio kwa hiari, kuna mahali tutaminya. Tukishaminya ataachia. Unajua huwa kuna tekniki za kijeshi. Hata kama mtu anajifanya na roho ngumu kama ya paka aongei, kuna mahali akiminywa anaongea kila kitu kuanzia alipozaliwa mpaka alipokufa. Unanielewa? Unanisikia? Wangapi wananisikia na kunielewa? Nipungie kama unanielewa na kunisikia. Sasa na sisi Mungu ametoa usiku wa kutoka Misri. Sio kwamba yeye ili watu watoke kimya kimya au vichochoroni vichochoroni. Kuna mahali Farao anaminywa na Misri yote inaminywa, afu anainua mikono, wanasema nendeni. Na wakitoa hiyo ruhusa, kuna vitu utaviteka nyara kutoka kwao.
Amen. Amen. Amen.
Biblia inasema Farao kuna kipindi alikuwa anasema nendeni. La sasa hivi nataka ni kuna kipindi anasema nawapa ruhusa muende, lakini hamtaenda mbali sana. Yaani uende lakini usiende mbali. Ndio unakuta mtu amepaa lakini anajiona tu yuko kama kwenye haya mataa yanayotoa mwanga mwanga hivi. Anapaa tu ndiye anapaa kwa hapo. Na wanamkimbiza kwenye ulimwengu wa roho, lakini hawezi vuka zaidi hapo. Maana yake kuna aina ya kimisri bado hauruhusiwi kwenda mbali sana. Sasa sikiliza. Musa akamwambia Farao, sisi hapa endapo tutatoka kwako hatuwezi tukatoka mikono mitupu. Kuna masharti. Sio tu kwa sababu unataka, lakini ni kwa sababu tunataka na Mungu anataka. Mpe Yesu utukufu. Farao akasema nendeni, lakini ng'ombe acheni, mbuzi acheni, hela acheni. Walokole wengi mara baada ya kuokoka kutoka Misri waliacha vitu vingi sana. Ndio vile vipambio vilikuwa vinaimbwaga zamani, chukua vyote uniachie Yesu, chukua vyote uniachie Yesu. Mwisho wa siku nao utachukuliwa. Nipungie. Bila kujua Yesu ndio vyote. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo huyo kusingefanyika chochote kilichofanyika. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Lakini Musa alikuwa mjanja, na yeye akatoa masharti. Akasema, Farao, sikia, sisi tukitoka hapa hatutaacha hata ukwato. Yaani hata ng'ombe tuliyowahi kumchinja tukiwa hapa Misri, zile kwato zake huwa zilikuwa zinahifadhiwa kule Misri, kwa sababu nazo zinaweza zikawa bidhaa. Na kwa wale ambao hawajui, kuna viwanda ambavyo vinatumia kwato za ng'ombe kutengeneza viatu vya ngozi. Nipungie. Nipungie, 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 nipungie. Yesu asifiwe. Kwa hiyo akasema lazima kwato zote zikusanywe, mpaka kwato za mbwa zikusanywe, ziwekwe kwenye mifuko, alafu watu ndio tuondoke. Farao akasema hapana. Musa akamwambia okay, acha tuendelee kukaa. Lakini Biblia inasema ule usiku kuna kitu Mungu aliwaambia kwamba pamoja na mapigo 9 bado moyo wa Farao ni mgumu, kwa sababu kuna kitu ninyi binafsi hamjafanya. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu tena makofi. Piga vigelegele, piga vigelegele, piga vigelegele. Okay, kitabu cha Kutoka sura ya 2. Nazungumzia njia za kutoka Misri. Sababu kutoka Misri kuna njia. Sababu umejiingiza kujitafutia njia bila kujua zipo njia za kutoka kwenye neno linaloitwa Misri. Biblia inasema hivi, kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa kwanza. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akamwambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli, mkamwambie siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atamtoa kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, Basi yeye na jirani yake. Mungu anasema kila mtu atatoa, na katika kutoa huko anasema hivi, ukienda huko mbele sina muda wa kusoma, anasema hivi, mtamtumia huyo kondoo, damu yake mtanyunyiza kwenye mimo ya milango, alafu Mungu atapita usiku kwa ajili ya kuhukumu miungu yote ya Misri, na malaika wale wanaoharibu watakapoona miimo ya milango yenu imepakwa damu, basi muwe na uhakika mmoja kwamba Mungu atawaharibu ninyi, bali nyumba zote ambazo hazijapakwa damu, hizo nyumba malaika wa Bwana wataziharibu. Mpigie Yesu makofi kama uko hapa. Mshtue mwenzako ambaye anaenda Bariadi. Namuona mtu anaenda Bariadi. Mshtue. Mshtue mtu ambaye anaenda Bariadi. Mpe Yesu makofi ya utukufu kama uko hapa. Kutoka Misri ni kusaidiana. Mshtue mwenzako ambaye yuko Bariadi. Yesu asifiwe. Uko hapa, uko Bariadi? Okay. Sikia. Biblia inasema Mungu akasema watu watoe. Sasa sikia, Farao alipigwa mapigo 9, anatoa ruhusa alafu anaahirisha, anatoa ruhusa alafu anaahirisha, anatoa ruhusa lakini ndani na masharti. Sawa sawa, mtu anakuambia kula lakini usile sana, afu na njaa, anakuambia kula lakini kuna sharti, usiwe kula ile sana. Nipungie, nipungie, nipungie. Biblia inasema walipotoa ile sadaka, kitu kilichotokea ni kimoja tu. Mungu alipita usiku akaua mzaliwa wa kwanza wa mbwa, wa paka, wa mende, wa fisi, wa kiroboto, wa nzi, wa chawa, mzaliwa wa kwanza wa jini, wa mzimu, anaua tu. Afu akaihukumu miungu ya Misri, akaiambia miungu yote ya Misri, kaeni hapa leo, mimi ndio Mungu na leo ndio mtajua. Akapiga mzaliwa wa kwanza aliyekuwa anaketi kwenye kiti cha enzi cha Farao. Farao alikuwa amelala kwenye ile jumba lake la kifahari, amelala kule. Kushtuka huku watu wanapiga yowe. Kushtuka nini? Akaambiwa yule handsome wako, yule kijana wako ashafariki. Farao kukimbia hivi akakuta mbwa wa kwanza amekufa. Kukimbia hivi akakuta paka wa kwanza amekufa. Kukimbia hivi akakuta mende wa kwanza amekufa. Kukimbia hivi akakuta panya wa kwanza amekufa. Kukimbia hivi ule mjusi wa kwanza, maana Biblia inasema mijusi inakaa kwenye nyumba za wafalme, akakuta mjusi amedondoka kitandani naye amekufa. Kukimbia hivi. Biblia inasema neno moja tu, Farao aliamka na watu wake, alafu akafanya kitendo kimoja, wakaenda wakamwendea Musa, akawaeleza akawaambia, leo hii ninatoa ruhusa isiyo na masharti, nyanyukeni na watu wenu hapa, nyanyueni virago vyenu, nyanyueni kambi yenu, nyanyueni ng'ombe zenu, nyanyueni mifugo yenu, ninatoa kibali isiyo na masharti, nendeni. Biblia inasema akawaharakisha. Si siku zingine alikuwa anawachelewesha chelewesha, akiambiwa Farao, vipi tunatoka au hatutoki? Anakuwa na kigugumizi, anarembua. Siku hiyo akasema, mimi ndio nawaharakisha, tokeni, mmeshaniletea mkosi wa kutosha, si waita. Nasema hivi kama nabii wa Mungu, leo shetani atakukataa mwenyewe. Hujanisikia? Naongea kama nabii. Leo mzimu wa kwenu utakukataa wenyewe. Naongea kama nabii. Leo ardhi ya kwenu inayokutesa mahali popote, yenyewe itakutapika na kukataa katika jina la Yesu. Leo kila roho iliyokuwa inang'ang'ania maisha yako kuyatesa, yenyewe itasarenda na kukupa njia ya kwenda katika jina la Yesu. Sijui kama kuna mtu ananisikia. Sijui. Sisikii volume. Hello? Hello? Hebu mshtue mwenzako, mwambie njia za kutoka Misri. Mwambie tena njia za kutoka Misri. Mwambie tena njia za kutoka Misri. Biblia inasema Farao akaamka usiku, alfajiri, ilikuwa ni usiku, watu wakaenda kuamshwa. Si unajua msiba ukishatokeaga hata kama mtu ana usingizi anaamka. Si unaelewa hiyo?
Hebu nipungie. Yaani mtoto wako hawezi kufa alafu unasema jamani nasikia usingizi mzito. Nitaamka kesho asubuhi niangalie kinachoendelea. Kila mtu usingizi wao unakataga. Kwa hiyo Misri yote usingizi uliisha. Wakawafuata, wakawaambia sikieni, leo ruhusa tunayoitoa haina masharti. Safi sana. Biblia inasema Waisraeli wakataka fedha kwao, wakataka dhahabu kwao, wakataka mavazi ya thamani kwao. Sio tu mavazi. So unajikuta unavaa gunia tu, unatokelezea kama katuni. Nipungie. Maana hata kula naona inaenda kubadilika sasa hivi. Hata hela inaenda kubadilika. So unajikuta mtu na hela ambayo unawazia mahesabu mpaka unaumwa kichwa. Ukiulizwa nini unasema yaani hela nimehesabu kwa vidole. Yaani inakuletea headache. Hizo ni dalili bado uko Misri. Lakini mara baada ya usiku huu mimi najua kuna roho iliyokuwa inakuzuia itatoa ruhusa kwa hiari yake yenyewe hapa. Niliona juzi. Ilikuwa ni Jumanne kuamkia Jumatano. Nikaona ulimwengu wa roho umetaharuki. Wanasema watu wametoka Misri, watu wametoka Misri, watu wametoka Misri, watu wametoka Misri. Pesa watu wakawa wanachukua mapesa ya kutisha. Yaani ikawa hakuna maskini. Maana Biblia inasema watu wakishatoka Misri hakutakuwepo na maskini katikati yenu, maana Mungu atakuwa amekwisha kuwabariki. Umaskini ni dalili ya wazi uko utumwani. Nimesema umaskini ni dalili ya wazi hauko huru, uko utumwani. Nipungie, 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 nipungie. Naona Mungu anaenda kumrudisha mtu kutoka kwao. Nipungie, nipungie. Maana yamkini kuna vitu vimekutesa tesa, vimekusumbua kichwa. Kuna nabii alisema hapa kwamba Mungu ndiye amejibu maombi yako kupitia usiku huu wa kutoka Misri. Kwa hiyo usishangae shangae tena, yamkini umefunga na kuomba vitu haviendi. Ngoja nikwambie, zipo njia za mtu kutoka Misri. Mtu hatoki tu kwa sababu amefunga. Ziko njia za kutumika. Bila kufuata njia unaweza ukafunga mpaka ukafungwa. Nipungie. Ziko njia za kutoka wapi? Misri. Bila kufuata njia unaweza ukafunga mpaka ukafungwa. Mwambie mwenzako, bila kufuata njia za kutoka Misri unaweza ukafunga afu mpaka ukafungwa. Uko hapa, uko popote, nipungie kama uko hapa. Nipungie tena kama uko hapa. Naona mtu sio yeye tu anarudishwa. Usiku wa leo ni usiku wa ajabu, kwa sababu Mungu anapotupa njia za kutoka Misri hatutoki tu kama sisi tu. Kuna vitu vinavyoonyesha huyu katoka Misri na huyu bado. Halo. Kwa mara ya kwanza baada ya watu kutoa sadaka, pigo lililotokea wakapata na dhahabu. Yaani mtumwa akapewa dhahabu. Maana Biblia inasema wazi, wana wa Israeli walichukua na dhahabu na fedha na mavazi ya thamani. Kwa hiyo kama Musa pale alimwambia tu Farao, yale mavazi yako ulionayo yote ikulu, leo naomba unipatie. Kama unipatie stoki. Akasema kuliko usitoke, shika. Ndio inatakiwa ifanyike hivyo leo. Sio mambo ya kubembelezana, ni mambo ya wazi ya kuelewana. Kuna maroho fulani atakuwa tu akwambie kwa hiari, tumeshikilia gari lako sana, lakini leo naomba shika. Tumeishikilia nyumba yako sana, tumeshikilia biashara zako sana, tumeshikilia kazi zako sana, tumeshikilia cheo chako sana, tumeshikilia elimu yako sana, lakini leo kwa hiari yetu wenyewe, chukua nenda.